Mmoja amehojiwa kuhusiana na kisa cha kamera yake aina ya drone kupatikana nyumbani kwa naibu wa rais William Ruto siku ya Jumapili. Jamaa huyo aliwaambia polisi kwamba kamera hiyo ilikuwa ikitumika kupiga nyumba yake picha baada ya kukamilika kujengwa kabla ya kamera hiyo kuingia kwake naibu wa rais eneo la Karen. Joash Onsare na kina cha taarifa hiyo.
Polisi walichukua kamera aina ya drone kutoka kwa makao ya naibu rais Jumapili baada ya kuonekana na mkewe naibu rais Rachel Ruto na kuzua hofu.
Hizo chombo kilistray kwake nyumbani, and it's a point of concern kuona drone ikiwa imeingia nyumbani kwako, na kwa hivyo I raise concern kwa police officers ambao walirush huko wakakunja wakapewa whatever the brief on what happened.
Kulingana na kamanda wa polisi eneo la Nairobi Augustine Dhumbi, kamera hiyo ilikuwa mikononi mwa raia wa kigeni ambaye ni jirani ya naibu rais. Raia huyo kwa jina Hind Jeremy tayari ameandikisha taarifa kwa polisi.
I summoned the owner of the drone to come and explain whatever happened. And what he trying to explain is that yesterday he had visitors, and the visitors are the ones who came with the drone. And the visitors themselves wanted to take pictures of his new house as a present to him.
Kwa sasa polisi wameanzisha uchunguzi wa tukio hilo ikizingatiwa makao ya naibu rais yana ilani ya kutonasa picha.
Our teams on the ground, that is our DCI officers, including of the ATPU and the NIS, going to look at the memory cards inside that device to see whatever it has, whether it has information that can also help in further investigations.
Kulingana na mamlaka ya uchukuzi wa ndege KCAA, ili kamera aina ya drone ipae katika anga ya Kenya, lazima sheria zifuatazo kuzingatiwa. Kumiliki na kutumia drone lazima uwe na umri wa miaka 18 na pia uwe Mkenya. Anayetumia kamera hiyo lazima aisajili na KCAA na kupewa cheti. Ili kupaisha kamera hizi lazima ifanyike na kujikita katika maeneo maalum kulingana na hatari ya kamera hizo. Kamera hizo hazitaruhusiwa kupaa palipo na watu wengi na palipo na barabara kuu katika umbali usiopungua mita 50. Mmiliki wa drone hataruhusiwa kubadilisha umiliki kwa mtu mwingine bila idhini ya mamlaka ya KCAA. Kununua kamera hii kutoka mataifa ya nje unastahili kulipa ada ya shilingi 3,000 na kuisajili kwa shilingi zingine 3,000. Zaidi, ili kutumia kamera hiyo ya drone katika anga ya Kenya unahitaji cheti cha kuhudumu cha shilingi 80,000 kila mwaka. Zaidi, kuendeleza uhalali wa cheti hicho utahitajika kulipa shilingi 50,000 kila mwaka baada ya kusajili. Mamlaka ya uchukuzi wa ndege Kenya KCAA ilipokea idhini ya kutekeleza sheria za kutumia kamera za drone baada ya kupitishwa tarehe 22 Januari mwaka huu. Na sheria hizi zikaanza kutekelezwa na KCAA tarehe 15 Machi mwaka huu. Joash Onsare, TV.